Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine njema nzuri ambaye Mungu wetu ametupatia. Karibu tena katika channel ya NCG Church, mahala ambapo tunajifunza neno la Mungu kila siku. Na tunapoongelea habari za Mungu, Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Ana mpango wa kukustawisha, ana mpango wa kukuongeza, ana mpango wa kuhakikisha kila lililo jema linaonekana juu ya maisha yako. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake, wewe pia unao wajibu, una sehemu yako. Na ndio maana hii ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuweza kukushirikisha wewe wajibu wako, ili kwa pamoja wewe na Mungu uweze kutekeleza makusudio yake mazuri. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, neno linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mtoto anayeongelewa hapa ni Yesu ambaye alizaliwa kwa ajili yetu. Tena neno linasema, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Kuna sifa nyingi zinatajwa kuhusu Yesu, lakini haswa mimi nataka kwa wakati huu tuiangalie moja inayosema Mungu Mwenye Nguvu. Neno linasema huyu Yesu anayekuja kwetu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sasa hatuna shaka, tuna uhakika kabisa ya kwamba katika historia yote ya wanadamu hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kuishi ambaye alionyesha matendo makubwa ya miujiza kama Yesu. Miaka 2000 na iliyopita Yesu alikuwepo hapa duniani, na katika maisha yake aliyoishi, kumbukumbu zilizoandikwa kuhusu maisha yake zimejaa miujiza, matendo makubwa ya kustajabisha, mambo ambayo watu hawayaoni katika maisha ya kila siku. Neno linasema Yesu aliponya vipofu, aliponya viwete, alitembea juu ya maji. Lakini katika yote ambalo linamtofautisha na wanadamu wa kipekee ni kwamba wanadamu wote wanapokufa historia yao huwa inaishia hapo katika upande wa mwili, katika upande wa maisha ya kibinadamu. Lakini neno linasema yeye alipokufa, baada ya siku 3 alifufuka. Hivyo kuna sifa ya kipekee inayokuwa ndani yake. Tito anaiongelea namna hii sifa hii ya kipekee. Katika Tito sura ya 2 mstari wa 3 anasema, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hakika ndani ya Yesu tunayo matumaini ya kuhusu kuishi milele hata baada ya maisha ya duniani. Lakini ni kwa sababu yeye amejidhihirisha mwenyewe ya kwamba yeye hakuwa mwanadamu tu wa kawaida, bali yeye alikuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo, Yesu alikuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu. Ni ule uungu wake ndio uliomfanya yeye awe wa kipekee katika mambo yote. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye alikufa na kujirudisha tena, lakini yeye alikufa na kisha akarudi tena katika uhai, kwa sababu yeye hakuwa tu mwanadamu wa kawaida, bali yeye alikuwa Mungu. Na ndio maana Tito anatoa sifa hii, tunalo tumaini kwa kumwangalia yeye, Kristo Yesu, Mungu mkuu. Mimi sijui wewe ndugu yangu umekuwa na changamoto ya namna gani, lakini nataka nikupe rai, nikupe hamasa hii ya kwamba haijalishi changamoto unayopitia, bado kama ukikubali kumkabidhi Yesu, moja kwa kumwamini kama yeye anaweza kusaidia, lakini pili kwa kumshirikisha kupitia maombi, yeye anaweza akakusaidia kwa hakika. Kumbuka, kama yeye aliweza kushinda kifo na mauti, sidhani kama changamoto yako ni kubwa kiasi cha kumfanya yeye ashindwe kuitatua. Yeye yupo kwa ajili yako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza akafanya yale ambayo yeye Yesu amekuwa akiyafanya kwa ajili yetu. Unajua, hata inashangaza sana. Kuna imani nyingi duniani, lakini kila mwanzilishi wa hizo imani historia yake inaeleza alipokufa kumbukumbu yake iliishia hapa. Lakini ni Yesu pekee ambaye yeye baada ya kufa bado alifufuka. Hilo tosha linajitosheleza kumweleza kwamba yeye hakuwa mwanadamu tu wa kipekee, bali alikuwa ni Mungu katika mwili wa mwanadamu. Tunayo mengi ya kujifunza kuhusu Yesu, mengi mapana ya undani zaidi. Lakini kwa leo nataka nikupe kwa ufupi picha hii nyepesi ya kwamba Mungu anataka ahusike juu ya maisha yako. Anataka awe msaada kwako. Yeye anataka ahusike katika familia yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika yote unayoyafanya. Yeye anataka akupe msaada wa kihekima, msaada wa kukupigania, msaada wa kuachilia baraka juu yako. Lakini ili yeye aweze kufanya hilo, ni lazima kwanza uwe umemwamini Yesu kama msaada wako. Lazima uamini Yesu kana kwamba yeye ndiye Mwokozi anayeweza kukupatia msaada. Na kisha baada ya kumwamini, ni lazima umshirikishe kupitia maombi. Kwa hiyo chukua hatua leo. Kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi muamini. Yeye anataka aingie maishani mwako. Lakini kama tayari umeshamwamini, mshirikishe kupitia maombi, na yeye hakika atakupigania. Mungu na